Serikali imeunda mfumo mpya wa kidijitali wa usaili utakaotumika kuwasaili wanaoomba nafasi za ajira serikalini wakiwa kwenye maeneo yao badala ya kutumia gharama za kusafiri hadi makao makuu ya nchi Dodoma na mikoa ya kikanda.
Matumizi ya mfumo huo yataanza rasmi Aprili 6 mwaka huu, ambapo utasimamiwa na Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma, ukitumika katika hatua za awali za usaili kabla ya usaili wa ana kwa ana. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, George Simbachawene, akizungumza na wataalamu wa TEHAMA watakaosimamia mfumo huo kutoka Tanzania bara na Zanzibar, amesisitiza kuwa Sekretarieti ya Ajira ndio chombo pekee chenye mamlaka kisheria ya kusimamia mchakato wa ajira nchini.
Recruitment katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa upande wa Tanzania bara inafanywa na chombo hiki kinachoitwa Secretariat ya Ajira, na kwa upande wa Zanzibar kunaweza kaa kuna utaratibu wa tofauti, lakini kwa maeneo ya kimuungano, yale mambo ya muungano, tunashirikiana, recruitment inafanyika na chombo hiki, na ndio maana wenzetu wa Zanzibar wako hapa.
Pia Waziri Simbachawene amewataka wataalamu watakaosimamia mfumo huo katika vituo mbalimbali kuwa waaminifu, kwa kuwa suala la mchakato wa ajira ni nyeti na linagusa maslahi ya usalama wa nchi.
Kwa hiyo kama kuna jambo ambalo ni la kiusalama kabisa wa nchi ni swala la ajira. Tusicheze na swala la ajira.
Baadhi ya taasisi ambazo hazijapewa jukumu la kuendesha mchakato wa ajira kisheria wala kukasimiwa jukumu hilo na Sekretarieti ya Ajira kuanza kutangaza na kuratibu mchakato wa ajira kwa vibali wanavyovipokea kutoka Ofisi ya Rais Utumishi, ikiwa ni kinyume cha sheria.
Muundo wa mfumo huo unaelezwa na Katibu Msaidizi Miundombinu ya TEHAMA Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma Mtage Ugulumu, ikiwamo namna unavyofanya kazi.
Ni kuhakikisha kwamba internet inakuwezesha kupata mfumo. Tutapewa address ya ule mfumo. Kwa hiyo maanake wakati siku unajua kwamba kesho tunaenda kuanza au baada ya masaa machache tunaenda kuanza, ni vizuri uingie kwenye ile link ili uhakikishe kwamba internet yako inaweza kufika kwenye mfumo.
Amani Mbando, Channel 10, Dodoma.